Tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya tisa, sorry. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi anaona. Amen. Nitasoma mstari wa 4 tena ambao unaweka msingi wa somo letu la leo. Mstari wa 4 unasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Amen. Somo letu la leo linasema fanya kazi wakati bado ni mchana. Mwambie jirani yako, fanya kazi wakati bado ni mchana. Fanya kazi wakati bado ni mchana. Usiku waja ambapo mtu hataweza kufanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Ningependa kwanza tuchunguze mambo matatu ambayo tunajifunza kutokana na kauli za Yesu katika kifungu hiki. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kutoka katika kauli za Yesu katika kifungu hiki ni yale aliyoyasema kwenye mstari wa 3. Biblia inasema, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kristo Yesu anatufundisha jambo moja ambalo katika maisha yetu ya kila siku tunapaswa kulijua. Ni jambo gani? Imetupasa kuelewa kusudi la Mungu kwa ajili ya ulimwengu. Wanafunzi walimuona mtu kipofu, wakashangaa, wakajiuliza maswali, hivi ni nani aliyetenda dhambi kati ya mzazi na huyu kipofu? Yesu akawajibu jambo ambalo na sisi tunapaswa kulielewa kila wakati. Yesu aliwaambia, huyu mtu yuko hivi kwa sababu moja. Sababu hiyo ni ipi? Ni kusudi la Mungu alilonalo kwa ajili ya ulimwengu. Na kusudi la Mungu kwa ajili ya ulimwengu ni lipi? Ni kudhihirisha kazi yake. Kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu, tunayapitia kama watu waliookoka, ambayo Mungu ameyaruhusu ili tu siku moja aweze kudhihirisha nini? Kazi zake kwa ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wakati huu Yesu akasema huyu mtu ni kipofu kwa sababu kuna kusudi la Mungu ambalo linapaswa kudhihirishwa katika ulimwengu huu, watu waweze kumjua Mungu. Sasa hii inatufundisha kwamba kila tunapoamka na kila tunapolala tuwe na ufahamu wa kujua Nini ambacho Bwana anakifanya katika ulimwengu huu. Wangapi tuko pamoja? Amen. Jambo la pili tunalojifunza katika kauli za Yesu ni kutambua wajibu au nafasi yako katika kutimiza kusudi lake. Yesu ameliweka wazi kusudi la Mungu. Sasa anatuonyesha pia namna ambavyo yeye analiishi kusudi au nafasi yake katika kulitimiza lile kusudi la Mungu. Anasema kwenye ule mstari wa 5, anasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba ikiwa Mungu anataka kuthibitisha, kudhihirisha kazi zake kwa ulimwengu, basi mimi ni ile nuru, mimi ni kile chombo ambacho Bwana, ambacho Mungu atakitumia kudhihirisha kazi zake kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu makusudi ya Mungu yanatimia kupitia wanadamu. Na ndiyo maana kila mmoja aliyeko mahali hapa yupo hapa kwa kusudi ambalo linaoana na lile kusudi la Mungu. Makusudi yetu hapa duniani yanaambatana na yale makusudi ya Mungu. Mungu ana makusudi mapana kwa ulimwengu, na sisi ni strategic tools. Sisi ni vifaa vya kimkakati ambavyo Mungu anataka kuvitumia kutimiza makusudi yake hapa duniani. Wangapi ni vifaa vya Bwana? Wangapi ni vifaa vya Bwana ambao tunaamini ya kwamba mimi nipo kwa ajili ya Mungu na mimi nipo kama Kristo kwa ajili ya kutimiza kusudi lake? Yesu aliposema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu, akatema mate chini, akachukua udongo, akapaka kwenye jicho la yule mtu, yule mtu akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo ya kwamba matendo ya Mungu yanadhihirika. Mungu analo kusudi kwa ajili ya maisha ya watu, na sisi ni vifaa ambavyo Mungu anavitumia kutimiza yale nini? Yale makusudi yake. Mnanielewa? Jambo la tatu tunalojifunza kutokana na kauli za Yesu ni kwamba lazima tujue kutumia muda vizuri. Ikiwa Mungu analo kusudi pana na ikiwa sisi tuna sehemu katika kutimiza kusudi la Mungu, basi tutambue namna ya kutumia muda vizuri. Ndio maana nasema mstari wa 4 ya kwamba imetupasa kuzifanya kazi yake. Alipomuona yule mtu kipofu akagundua bado kazi ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Alipomuona yule mtu kipofu akakumbuka, Bwana Yesu akakumbuka ya kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya na muda hautoshi. Haleluya! Kwa hiyo akasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa time conscious. Yesu Kristo alikuwa anajali jinsi muda wake unavyotembea. Alijua ya kwamba nipo duniani kwa muda fulani. Na zaidi Yesu yeye alikuwa anajua hata siku zake za maisha hapa duniani. Kwa hiyo alikuwa anajua nipo hapa kwa kipindi gani na nina kazi gani ya kufanya. Sasa alipomuona yule kipofu akakumbuka kuna kazi kubwa ya kufanya. Akawaambia wanafunzi wake, imetupasa kuzifanya kazi za yule aliyetutuma, yule aliyetuweka hapa duniani, wakati bado tuna nafasi hiyo ya kufanya. Kwa sababu usiku unakuja ambapo mtu hawezi kufanya kazi. Mnanielewa watu wa Mungu? Wangapi mnanielewa? Haleluya! Ukubwa wa tatizo la kipofu ulimkumbusha ya kwamba kuna kazi ya kufanya. Ukubwa wa changamoto katika familia yako utakukumbusha ya kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya.
Ukubwa wa changamoto katika jamii yako utakukumbusha ya kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya. Ukubwa wa changamoto katika kazi ya Mungu, wa changamoto katika kuwafikia watu ambao hawajaokoka, utakukumbusha ya kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya na muda hautoshi. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunasema ya kwamba fanya kazi wakati bado ni mchana. Okay. Sasa tunataka tuzungumzie thamani ya muda, kwa sababu Yesu yeye anatambua. Yesu alikuwa anajali muda sana. Yesu alikuwa anayajua majira. Alikuwa anajua kwa kazi nilionayo na muda nilionao havitoshi. Ngoja nipige kazi wakati bado ni mchana. Sasa tunapozungumzia muda, tunapaswa jambo la kwanza kurudi wakati tunazaliwa. Wakati tunazaliwa kuna kitu ambacho kila mtu alizaliwa nacho ambacho kinaitwa nini? Muda. Hiyo ni rasilimali ambayo kila mtu anazaliwa nayo. Ndio maana huwa anasema ya kwamba hakuna mtu anayezaliwa maskini na hakuna mtu anayezaliwa tajiri, kwa sababu sote tunazaliwa na rasilimali inayoitwa nini? Muda. Wangapi walizaliwa na muda? Rasilimali. Haleluya! Sote tunapozaliwa tunazaliwa tukiwa matajiri, kwa sababu kila unapozaliwa kile kitoto kikilia mwa kina rasilimali inayoitwa nini? Muda, time. Sasa baada ya kuwa tumezaliwa, sasa kinachotutofautisha sasa, kinachoanza sasa kuchambua maskini na tajiri ni namna tunavyotumia nini? Ile rasilimali inavyoitwa nini? Muda. Kwa sababu wapo ambao wanatumia ule muda waliozaliwa nao kwa faida, na wapo ambao wanatumia ule muda wanaozaliwa nao kwa hasara. Sawa jamani? Kumbe sote ni matajiri, tuna muda. Sote ni matajiri, kumbe tuna mali inayoitwa nini? Muda. Tujipigie makofi. Hakuna maskini ukiwa bado hai. Ndio maana mtu akikwambia wewe ni maskini ukiwa bado na mwambie wewe umekosea, mimi ni tajiri kwa sababu nina rasilimali niliyozaliwa nayo inayoitwa nini? Muda. Wangapi mmenielewa? Ndio maana ukikutana na mtu ambaye hana vitu ambavyo unafikiria hana gari, hana sijui nini, usimcheke akiwa bado hai, kwa sababu ikiwa bado ana rasilimali inayoitwa time, kesho ukikutana naye utamkuta na vile vitu. Sasa wajinga akikutana na mtu ambaye hana kitu kinachoonekana anaanza kumcheka, kwa sababu hajui kuwa yule mtu ana mali, ana hazina aliyozaliwa nayo inaitwa nini? Muda. Na ile hazina aliyozaliwa nayo inaweza kuleta mapinduzi muda wowote. Sasa kinachotofautisha maskini na tajiri ni namna ambavyo tunatumia hii rasilimali ambayo tumezaliwa nayo inaitwa nini? Muda. Pointi ya pili, muda wa maisha ni zawadi ya mara moja.
Umewahi kusikia mtu aliyekufa alafu akarudi? Wapo akina Lazaro kwa neema walifufuliwa. Na yupo nani, mfalme nani huyu aliyeomba muda wa miaka 15? Hezekia akaongezewa. Wakati muda wake unaelekea kuexpire, akapewa taarifa, iseji andae, muda wako unaisha, rasilimali yako inaisha. Akaenda kwa Bwana akaomba, Bwana naomba niongezee. Akamwongezea miaka mingapi? 15. Lakini muda ni wa maisha ni zawadi ya mara moja, ukiutumia umetoka. Yaani toka siku ile unazaliwa ulianza kutumia hiyo rasilimali, hata leo unaendelea kuitumia, hairudi pale. Huwezi kuitumikia ukairejesha. Na nielewa vizuri, muda ukiutumia ndo rasilimali ambayo ukiitumia hairudi, hata utoe pesa. Gari unaweza kuipoteza ukapambana ukatafuta hela ukaipata tena, lakini rasilimali ya muda ikitumiwa imetumiwa. Watu nawakumbusha kifo. Kifo kipo hapo hapo mbele. Yaani kadri unavyotembea unakisogelea, kama parapanda itakuwa haijalia. Sawa sawa. Sasa muda, Biblia inaonyesha kwamba okay, kabla ya hilo, kila unapopumua unatumia muda wako. Maana yake ile rasilimali unaitumia. Unaitumia, unaitumia. Unapopumua unaitumia, unaitumia kila siku unaitumia. Oh, mimi niache kwanza kutumia hii rasilimali. Haiwezekani kuistop. Ukiistop umekwenda. Unanielewa vizuri? Ukiistop umefanyaje? Ndio imekwisha. Kwa hiyo wewe tumia tu, lazima utumie. Na kila wakati tunaenda kwa Bwana, Bwana tusaidie tutumie muda, tusaidie tutumie. Hata ile tarehe 31 kuna watu walimshukuru Mungu, Mungu asante, ulinisaidia kutumia muda mwaka huu. Nisaidie tena niendelee kutumia hii rasilimali. Haya mambo lazima yaeleweke hapa, ni mambo ya msingi sana. Wangapi mnanipata? Ni mambo ya msingi sana. Sasa Biblia inaonyesha kwamba muda wa maisha yetu unaenda upesi, na kadri ule muda unavyotumika upesi ndivyo nguvu zetu zinavyopungua. Musa alilitafakari siku moja, akakaa akatafakari, akasema maneno yaliyoandikwa katika Zaburi hapa, Zaburi ya 90 mstari wa 10 na wa 12. Musa limetafakari maisha, baadaye likaweka maombi mbele za Bwana. Sikiliza alivyosema. Alisema siku za miaka yetu siku za miaka yetu ni miaka 70. Sawa. Siku za miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili. Yaani hii miaka unakuta ni ya misukosuko. Halafu anasema maana chapita upesi tukatokomea mara. Baada ya kutafakari kuhusiana na jinsi maisha yanavyotembea kwa kasi, akasema Bwana, nahitaji kitu kimoja, nifundishe kuzihesabu siku zangu, nijue nimebakiza siku ngapi, nione ule uchache wa maisha yangu hapa duniani, ili nijipatie hekima ya kufanya mambo yaliyo sahihi na muhimu kwa wakati huu nilionao. Wangapi mnanielewa? Amen. Halafu mhubiri anasemaje? Anaambia, anatushauri hasa kwa vijana, anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana Anasema kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maana yake katika maisha yetu tunapozaliwa, tunapokuwa bado vijana, ule ni wakati mzuri wa kuaccomplish, wa kufanya mambo, kutimiza mambo makubwa. Kwa sababu kadri tunavyokuwa, kadri tunavyotumia huu muda wa maisha, ndivyo nguvu zetu zinavyotoweka, na ndivyo mambo mengi yanapokuja. Nakutanaga na wazee wananiambia, Masabo, ninapenda unachokifanya mwanangu, unanifanya nijutie siku za ujana wangu. Nilipoteza muda. Sasa hivi siwezi kukimbia kama unavyokimbia. Sasa hivi siwezi kuhubiri kama unavyohubiri. Sasa hivi siwezi kwenda mikoani kama unavyoenda mikoani. Mnanielewa vizuri? Sasa fanya kazi, timiza kusudi la Mungu wakati bado una nguvu, kwa sababu zinakuja nyakati ambazo utakuwa huyafurahii tena hayo mambo, utakuwa huwezi kuyafanya tena hayo mambo, utakuwa unatamani ungeyafanya ukiwa bado kijana, lakini haiwezekani. Wangapi mnanielewa? Vijana mpo? Funga ukiwa bado na nguvu ya kufunga. Omba ukiwa bado na nguvu ya kuomba. Hubiri ukiwa bado na nguvu ya kuhubiri. Tafuta pesa ukiwa bado na nguvu ya kutafuta pesa. Waefeso 5:15 hadi 16. Biblia inazungumzia kila kitu kinachohusiana na maisha. Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Biblia inatutaka kwenda kama watu wenye hekima. Na mtu mwenye hekima anaonekana wapi? Katika kuukomboa nini? Wakati. Mtu mwenye hekima anajua huu muda kadri unavyotembea, kadri ninavyopumua, ninatumia muda wangu, ninatumia hii rasilimali. Kwa hiyo ngoja kila sekunde niitumie kwa faida. Sawa sawa. Sawa sawa. Wakati mzuri wa kutumia vema muda wako ni sasa, wakati bado una nguvu ya kufanya jambo. Ikiwa kuna jambo ambalo bado mwili wako unaruhusu kulifanya, lifanye sasa. Mwambie jirani yako, lifanye sasa. Lile unaloweza kulifanya sana, lifanye sasa. Namuonaga mama yangu hapa anaomba sana, ni muombaji, hakosi kipindi cha maombi. Mama, omba sasa. Makofi kwa mama. Omba sasa, wakati bado na nguvu za kuomba. Wakati unakuja ambao hutapata nguvu tena za kuomba, omba sasa. Kila unachoweza ukifanya ukiwa bado na nguvu za kukifanya, kifanye sasa. Maana kuna wakati ambapo utakuwa huwezi ukifanya hicho kitu. Tumia muda wako uliopewa na Mungu kwa faida. Haleluya. Wangapi mnanielewa vizuri? Muda, sikilizeni. Pointi ya tatu, muda tunautumia kama vile tunavyotumia pesa na rasilimali zingine. Sasa huwezi kutumia muda vizuri, kufaidi muda vizuri, ikiwa hujui kanuni ya matumizi sahihi ya rasilimali tulizopewa na Mungu. Kwa sababu tumesema ya kwamba muda ndio rasilimali tunaozaliwa nayo. Mengine rasilimali zingine tunazikuta hapa duniani, lakini muda tunazaliwa nao. Sasa vile unavyojali kutumia pesa kwa kuwazawaza mara mbili mbili, hata katika kutumia muda waza mara mbili mbili, kwamba huu muda wangu niutumie kwa ajili ya jambo gani?
Je, jambo hili linapaswa kutumia, muda wangu unapaswa kutumika kwa ajili ya jambo hili? Mnanielewa vizuri? Huu muda wangu niliopewa unafaa utumike kwa ajili ya jambo hili? Ni jambo gani hilo muhimu na ni lipi ambalo sio muhimu? Usitumie muda wako kwa kila jambo, utapoteza rasilimali yako ya nini? Ya muda, na ukipotea haurudi tena. Oho. Pesa tunaweza kuzijua ya kwamba nina pesa kiasi gani, kwa hiyo nizitumieje, lakini kuhusu muda hatujui. Unaona changamoto ya muda wa maisha tulionayo, hii rasilimali ya muda hatujui tuna kiasi gani. Pesa unaweza kujua una kiasi gani. Maharage ukiyaweka kwenye kiroba pale unaweza kujua nina kilo ngapi pale, nizitumieje, lakini muda hatujui tuna kiasi gani cha muda. Na ndio maana tunapaswa kujali kila sekunde ambayo Bwana anatupa, kila dakika ambayo Bwana anatupa tunapaswa kuijali na kuitumia kwa faida, sio kwa hasara. Mnanipata vizuri? Kila wakati tuwe kama Musa, kila wakati tuwe tunaomba hii sala ya Musa. Anasema, utufundishe Bwana kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana, nifundishe kujua nina masaa mangapi leo, nipate moyo wa hekima. Nifundishe kujua nina miaka mingapi iliyobaki, nipate moyo wa hekima, niitumie vizuri kwa ajili ya faida. Unajua nani huyu mfalme? Nani huyu? Tumesema nani? Hezekia hakujua thamani ya muda. Ni mpaka pale alipoletewa taarifa ya kwamba muda wake unafanyaje? Unaisha. Siku ile alitambua thamani ya muda. Aliona mambo ambayo yako mbele yake ambayo hajayafanya. Akaona kumbe nilikuwa na muda wa kutosha kwa ajili ya haya, lakini sasa muda umeisha. Akamgeukia Bwana ukutani akasema, Bwana, naomba niongezee angalau miaka 15. Sasa tunapokuwa hatujapewa notisi ya tunaondoka lini, tunaona muda tulionao unatosha tu, ni mwingi, kwa tunautumia vile tunavyotaka. Lakini ukijua kuhesabu siku za maisha yako, hautapoteza hata sekunde moja. Watu wanaojua thamani ya muda, sekunde ni muhimu sana, dakika ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Wangapi mnanielewa? Sasa unatumiaje muda vibaya? Sababu ya kwanza ya kutumia muda vibaya ni kutokujua malengo yako, ni kutokujua kazi ulionayo, ni kutokujua majukumu ambayo Mungu amekuwekea hapa duniani. Ndio maana niliandika kitabu kinachoitwa Kutambua Kusudi la Maisha Yako Hapa Duniani. Mungu akikuwezesha kutambua kusudi la maisha yako hapa duniani, ukalijua, siku ile utakapogundua kusudi la maisha yako hapa duniani, utaanza kuona muda wako kama hautoshi. Ndio maana tarehe 1 niliwaambia, tafadhali andika mambo ambayo nataka kuyafanya mwaka huu, kwa sababu ikiwa hujui mwaka huu unapaswa kufanya nini, utauona mwaka kuwa ni mkubwa. Na hiyo ndo sababu inayowafanya wengi wautumie muda wao vibaya. Kwa sababu gani? Hawajui, hawana malengo. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Ukosefu wa vipaumbele. Umeamka asubuhi hujui siku hiyo unafanya nini. Yaani umeamka asubuhi umeona, oh, kumekucha, oh, asante Yesu. Hujui siku hiyo ina nini.
Unapoteza muda, muda wako unakimbia. Nyenzo tano zitakazokusaidia kutumia muda. Nyenzo ya kwanza ni saa. Mwambie jirani yako saa. Andika saa. Saa badala ya jua na mwezi. Wangapi bado tunatumia muda kwa kuangalia jua limefika wapi? Hivi wapo watu hao siku hizi? Eh? Eh? Kijijini kwetu kulikuwa na bibi mmoja alikuwa anapenda kuvaa saa. Sasa yule bibi alikuwa hajui kuisoma ile saa. Enzi za disco, wangapi mnazijua disco? Vijana wa .com hawajui. Nani aliwahi kuvaa disco? Aha. Mama Sara ulivaa disco? Okay. Sawa. Sasa yule bibi alikuwa ukimuuliza bibi ni saa ngapi? Sasa wengi walikuwa wanapenda kumchokoza kwa sababu alikuwa anaivaa ile saa na hajui kufanyaje kuisoma. Sasa ukimuuliza bibi saa ngapi bibi, alikuwa anatumia, baada ya kuangalia hapa, alikuwa anatumia ile mbinu ya kijadi ya kuangalia jua, alafu anakwambia hapa mtu anaweza kula. Mnanielewa vizuri? Mtu anaweza kula. Mtu anaweza kulala, mtu anaweza sijui kufanya nini. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa majibu yake. Lakini kwa kutumia nini? Ile system yetu ya jua limefika wapi? Mnanielewa? Sasa wapendwa, katika zama hizi za kiteknolojia tunahitaji kuwa na saa. Wanasayansi hawa wataalamu wameturahisishia mambo. Kuna saa ya mkononi au saa ya kwenye simu. Kama huna simu na huna saa, tafadhali tafuta mojawapo ya hivi vitu viwili uvitumie kusimamia muda wako. Jambo la pili ni kitu nimekiita PMS. Andika tu PMS alafu utakuja kuandika tafsiri baadaye. PMS ni kitu kinaitwa Personal Mission Statement. Habakuki anatukumbusha, anasema iandike njozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Habakuki 2:2. Kinachotuwezesha kusimamia muda ni kule kuwa na statement, taarifa ya dhamira binafsi. Nimeitafsiri hivyo kwa Kiswahili, sijui kama kiko sawa, lakini nimesema taarifa ya dhamira binafsi. Yaani wewe ujue mimi Onesmo ni nani na kwa nini nipo hapa, nina majukumu gani ya kufanya katika mwaka huu, kabla mwaka huu haujaisha, kabla Disemba haijaisha. Maono yangu ni yapi? Malengo yangu ni yapi? Yawe yameandikwa. Hiyo PMS yako itakusaidia kusimamia muda wako vizuri. Utaweza kutathmini muda wako wa mwaka kwa kuangalia yale maono na yale malengo ambayo umeyaweka katika maisha yako kwa mwaka huo. Mwambie jirani yako PMS. Mwambie PMS. Taarifa ya dhamira binafsi, yani malengo, maono yako. Lazima tutembee kwa maono. Ndio maana Habakuki anasema andika njozi. Unapojua mwaka huu nitafanya A, B, C, D, E. Imeandikwa mahali, unatembea nako kwenye diary. Unatembea nako, Januari imepita unaangalia. Februari inapita unaangalia, nimeshafanya nini katika yale niliyoamua kuyafanya. Machi inafika unaangalia nitafanya nini, nimeshafanya nini katika. Kwa hiyo kale katakusaidia mpaka ifikapo Disemba Kujikuta umetumia muda wako kwa usahihi kwa sababu ulikuwa na kitu kinachokuhimiza kusimamia muda. Sawa sawa. Jambo la tatu, niko nakimbia na muda kwa sababu ya mambo tulionayo. Kalenda binafsi, kalenda binafsi, kalenda binafsi, kalenda binafsi itakusaidia kupangilia matukio na kazi muhimu utakazokamilisha na kwa wakati gani. Sasa ninapozungumzia kalenda, hakikisha kila mwezi unaupangilia ni mambo gani ufanye. Mwezi wa kwanza kitu kikubwa cha kufanya ni kitu gani? Panga. Mwezi wa pili kitu kikubwa cha kufanya ni kitu gani? Mwezi wa tatu nitafanya nini? Je, kuna ndugu anahitaji niwatembelee? Weka kwenye kalenda yako, tarehe fulani, mwezi fulani nitaenda kumtembelea ndugu. Kalenda inatusaidia kupangilia mwaka vizuri, kwamba kila mwezi ninafanya nini na nini ambacho nisikifanye. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Jambo la nne, kuna kitu ambacho mimi naishi nacho ambacho kimenisaidia hata kukabiliana na nyakati ngumu. Kinaitwa to do daily task list. Kwa Kiingereza naita daily task list. Ndio maana ninahimiza kila mtu kuwa na diary. Wangapi tuna diary? Vidayari vyetu vya mwaka? Diary wachache. Sikilizeni, wana Renafe, nyie ni wasomi bwana. Sema mimi ni msomi. Mimi ni msomi. Tuishi kisomi. Nenda kanunue diary 2000, 3000. Kanayo. Diary ni muhimu sana, sikilizeni watu wa Mungu. Unapoamka asubuhi, andika orodha ya vitu utakavyovifanya siku hiyo. Leo nina hili, nitaenda kwa fulani, leo ninaandika. Kwa mfano mimi, sawa. Leo naandaa somo la Jumapili, leo namtembelea fulani, leo nitaenda sehemu fulani, leo au nitafanya kitu fulani. Sasa tumalizie na nyenzo ya mwisho ambayo inaitwa Timemanagemematrix. Nimekosa neno zuri la Kiswahili la matrix, sijui wataalamu mtatusaidia, lakini tu nimeandika jedwali la usimamizi wa muda. Sasa jedwali ambalo nitaonyesha hapa limebuniwa na rais wa Marekani wa 34, alikuwa anaitwa Dwight David Eisenhower, ambaye alisema hivi: unapaswa kutoa muda wako kwa shughuli yoyote ile au jambo lolote ile kulingana na uharaka wake na umuhimu wake. Au nitumie neno udharura wake na umuhimu wake. Na nielewa vizuri? Kwa hiyo muda wetu haupaswi kutumiwa bila mpangilio. Hakikisha unautumia kwa kitu ambacho ni muhimu kutokana na umuhimu wake, lakini pia kutokana na nini? Na udharura wake. Sasa naomba mnielewe vizuri, nieleze. Sawa? Katika matukio yetu na maisha yetu ya kila siku, huwa tunakutana na vitu ambavyo vinakula muda wetu. Na vile vitu vinaweza kuwa vya dharura na muhimu. Sawa? Hili jambo ni la dharura na ni muhimu sana. Sawa? Sasa mifano ya vitu ambavyo ni vya dharura. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara na kuna mteja ambaye hajaridhika na huduma ambayo umeitoa na yuko analalamika. Wale ambao wanajua biashara na kanuni, si lazima utasimamisha mambo yote, utamuhakikisha mteja umefanyaje? Msaidia. Au sio jamani? Kwa hiyo hilo ni jambo la dharura, lakini pia ni jambo muhimu. Sawa?
Umeenda hospitali wamekwambia bwana unahitaji kupasuliwa, labda upasuaji wa moyo, ni mifano natoa. Hilo ni jambo ambalo ni la dharura, lakini pia ni jambo muhimu. Na nielewa? Halafu ulikuwa una operate, kwa mfano wewe ni mtu ambaye una operate mashine fulani, okay, anyway, tutoe mfano hapa kanisani. Sawa? Tuko tunaendelea na ibada, alafu chombo fulani kimesimama. Sawa? Nini kitafanyika? Naftali ataanza kushughulikia kile nini? Chombo. Kwa sababu gani? Ni jambo la dharura na muhimu ili ibada iweze kuendelea. Na nielewa vizuri? Mambo mengine ambayo ni muhimu, ni dharura na muhimu, ni matatizo yanayokusonga. Kuna matatizo fulani, kuna jambo ambalo ukiamka upo nalo. Sawa? Ukishinda mchana upo nalo, jioni upo nalo. Sawa? Haya mambo ambayo yanakusonga kila wakati ni mambo ya dharura na mambo pia muhimu. Kwa sababu usipolishughulikia litaendelea kufanyaje? Kusumbua. Sawa? Kuna wengine ambao wanapewa majukumu. Viongozi wetu wa kanisa hapa tunaambia Jumamosi tuna kikao. Andika nini? Ripoti. Zina deadline. Maana yake mpaka Jumamosi lazima niwe nimefanyaje? Nimeandika nini? Ripoti. Hilo ni jambo la dharura na pia muhimu. Mnanielewa mpaka hapa? Sawa sawa? Aha. So, hii ni mifano ya vitu ambavyo ni dharura na muhimu. Kwa hiyo unapokutana na jambo fulani ambalo linahitaji muda wako, jiulize, je, hili ni jambo la dharura? Na je, ni muhimu? Sawa sawa? Mnanipata? Ehe. Sasa hapo ndo nakumbuka mke wangu mara nyingi ni, mimi nataka niende nini? Ananiulizaga, ni dharura? Sawa. Na je, ni muhimu? Au sio jamani? Sasa akiniuliza hilo swali, ni dharura na ni muhimu? Na mimi akili yangu inacheza hivi, hili jambo kweli ni la dharura na ni muhimu nilifanye sasa hivi? Mnanipata vizuri? Ehe. Kwa hiyo katika kufanya hivyo unajikuta hupotezi muda na vitu ambavyo sio dharura na sio muhimu. Robo duara ya pili ina vitu vinavyo sio dharura na ni muhimu. Kuna vitu ambavyo sio dharura na ni muhimu. Na nielewa? Vitu kama kufanya maandalizi, kuandaa ibada kwa mfano. Ndio maana hapa asubuhi nilisema umeme ulipokatika kuna kitu hakikufanyika vizuri. Nini? Maandalizi. Na nielewa vizuri? Haya mambo sio dharura lakini ni nini? Ni muhimu. Kucheki luku. Je, tuna luku? Umeme wetu unatosha kwa ibada ya wiki hii? Ni jambo ambalo sio dharura lakini ni nini? Muhimu. Na nielewa? Ehe. Kujenga mahusiano ni jambo ambalo sio dharura lakini muhimu. Kufanya mipango ya mwaka ni jambo sio dharura lakini ni nini? Ni muhimu. Kujiendeleza ni jambo ambalo sio dharura lakini ni nini? Ni muhimu. Kutafuta fursa ni jambo ambalo sio dharura lakini ni nini? Ni muhimu. Sawa jamani? Mnanielewa vizuri? Lakini pia tuna dharura na sio muhimu. Sasa watu wengi wanaishi hapa ujue. Watu wengi ambao hawajui kutumia muda wao wanaishi hapa kwenye dharura na sio nini? Sio muhimu. Simu, mialiko, njoo kuna shughuli. Unakimbia. Vikao, nimeshaelezea vikao vya familia, njoo kuna kikao. Vijiwe, safari zisizokuwa na mipango, matukio ya kijamii, oh, hulududu, kuna shughuli kule, unaenda. Du, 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 kwenye shughuli hata hazikuhusu, unaenda tu. Na nielewa vizuri? Haya ni mambo ambayo sio dharura na sio nini? Sio muhimu. Mwisho, kuna sio dharura na sio muhimu. Sio dharura na sio muhimu. Wasters, time wasters. Kuna mtu uko unatembea tu anakuita, hey, mama fulani, upo, lulu, hey, Siku nyingi, ulimuona mume wa fulani, mtakaa hapo saa nzima, jambo ambalo sio dharura na sio nini muhimu. Kuchati kwenye simu, hali ili kuchati hapa Facebook ni jambo muhimu? Ni jambo la dharura? Hapana. Lakini unakuta mtu anakaa na chati masaa mawili matatu, shughuli za burudani, kuangalia mipira, kuangalia filamu na nini. Hivi vyote ni vitu ambavyo sio dharura na sio nini, na sio muhimu. Sasa ili uweze kusimamia muda wako vizuri, lazima uwe na uwezo wa kuweka shughuli katika haya mambo manne. Kwamba je, hili jambo ni la dharura na muhimu? Hili jambo sio dharura ila ni muhimu? Je, hili jambo ni dharura na sio muhimu? Na je, hili jambo sio dharura na sio muhimu? Ukiweza kuvipangilia vile vitu katika hivyo viboksi, sasa utaweza kuamua nini ufanye na nini usifanye kwa wakati fulani. Sasa sikiliza ushauri. Ni kosa kuzingatia kila shughuli au tukio kama jambo la dharura. Hata mtu akikuita njoo, usilichukulie kama dharura. Kuna watu wana mitazamo ya kuchukulia kila kitu kama dharura. Kila kitu ni dharura kwake. Yaani kila kitu kwake lazima nikifanye, hiki ni dharura. Wewe, hiki kitu ni muhimu kwako? Yeye anataka tu afanyeje? Afanye. Ushauri mwingine, unapaswa, njia nzuri, unapaswa kukumbuka kila wakati kwamba shughuli za robo duara namba 3, mambo yaliyoko hapa ni kwa faida ya watu wengine, sio ya kwako. Njoo Onesmo. Kabla Onesmo hujaja, tafadhali niulize nije kufanya nini? Na uamue hilo jambo linalokuja kufanya, je, ni muhimu na ni dharura? Nanielewa? Lakini nikikuita tu Onesmo njoo, kuna kikao, simu hiyo hapo, angalia nani anapiga na anataka nini, kuna ishu gani? Sawa jamani? Na mnapozungumza ana pointi gani ya kukwambia ili usipoteze nini muda wako. Kwa hiyo epuka mtego wa kutumiwa na watu wengine kila mara. Kuna watu tupo kwa ajili ya kutumiwa tu na watu. Mida yetu tunaipoteza kwa ajili ya watu wengine. Tafadhali epuka hiyo robo duara namba ngapi? Namba 3. Mfano, kupigiwa simu, wageni wasiotarajiwa, safari ambazo hazina mpangilio, mialiko na vikao visivyo muhimu, vijiwe na nini, achana navyo. Hivyo unafaidisha watu wengine, sio wewe. Sawa watu wa Mungu? Amen. Sasa njia pekee ya kuzuia hayo mambo yote kupoteza muda ni kukaa hapa namba 2. Hapa namba 2. Mnanielewa? Naomba watu wa Mungu tujifunze kukaa namba 2. Namba 2 kuna nini? Kuna maandalizi. Pangilia wiki yako. Pangilia siku yako. Nitafanya nini na sitafanya nini? Nitaenda wapi na sitaenda wapi? Ibada Jumapili kwa mfano, nimetoa mfano hapa. Angalia ndio maana tuna mashemasi, tuna viongozi wa wiki, na katika majukumu yao tunawaelekeza. Angalia luku ipo kwa mfano. Sawa? Angalia luku ipo. Ukiangalia luku ipo mapema ile Jumamosi, itakuepusha kwenda wapi? Namba 2, namba 1. Itakuepusha umeme umekata, sasa dharura muhimu. Sawa? Kama umepangilia vizuri hapa, hautajikuta ukiwa katika hali ya udharura na hapa na umuhimu. Kwa hiyo hakikisha unafanya maandalizi vizuri, unapangilia safari vizuri, jenga mahusiano mapema, pata muda wa kupumzika, fanya mipango, pangilia kila kitu. Mimi ninapenda mashemasi wananijua, tunapokuwa na tukio fulani huwa ninataka nijue nani atafanya hiki, atakitoa wapi, kimepangwa, kitakuwa wapi, Na kila kitu nakuta naandika kwenye kompyuta yangu, fulani atachota maji, fulani atatafuta kuni, fulani atafanya hiki, fulani atafanya hiki. Kwa sababu gani? Ninaepuka wakati wa tukio kuishi katika udharura. Hatuna kuni, hatuna maji, hatuna nini. Hayo ndo ambayo siyapendi wakati wa matukio fulani. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ukitaka usiishi maisha ya udharura kila wakati, ishi maisha ya mipango, kupangilia siku, kupangilia matukio, kupangilia kila jambo vile litakavyokuwa, ili uweze kuepuka mambo ya udharura dharura kila wakati. Sawa sawa.